Pia, lakini yeye ni mtumishi wa serikali, yupo Kibaha, ni mtu ambaye unavyomuona na mimi tunalingana. Akasiriki huyu, akasiriki. Mimi niko Mafia, yeye yuko wapi? Kibaha. Lakini tunawasiliana, tunaishi na tuna vitoto vyetu. Yuko wapi yule mwanangu mwingine? Njoo. Njoo, tunapoteza muda. Njoo mama. Huyu ndio binti yetu wa kwa na hiki hapo. Kijuju ana mke. CCM oye! Kwa hiyo mke wangu ni mtumishi, yeye ni afisa misitu, yupo pale Kibaha, lakini nafanya mipango, Mwenyezi Mungu akinijalia nikipita nataka amie Mafia. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, tunaomba kura hapa na hawa kina mama wanahitaji hawa msaada, tuwahudumikie. Tumeomba zamana, kama tusingetaka zamana hii tungekaa mimi na wewe na watoto, lakini hii ni familia nyingine tunaongoza. Kwa hiyo ujue kwamba tunaomba kura, basi mimi na dhamana hii ya uwakilishi wa wananchi hawa. Baada ya kusema hayo, jamani, tunaomba kura zenu. Waombe basi kina mama kidogo.
Kazi na utu, tunaomba kura zenu.
CCM oye! Baada ya kusema hayo, nasema asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi, Kilindoni oye!
CCM oye! Mmemuona shemeji? Mmemuona mkwe wetu? Mzuri mzuri, anapendeza anapendeza, anatosha anatosha, anatosha eh? Sasa siku moja nikupeni hadithi moja, na Mheshimiwa Kipanga alimpa hadithi hii siku moja kule Miburani. CCM oye! Kuna shekhe mmoja alikuwa anasifiwa sana kwa mawaidha mazuri siku za Ijumaa, kwamba akitoa hotuba siku ya Ijumaa, hotuba yake watu wote msikitini wanaipenda. Sasa watu wakawa wanahadisia, wanamwambia mkewe kwamba bwana, mumeo siku ya Ijumaa hotuba anazozitoa sisi zinatufurahisha sana, hongera sana, kampe hongera yake. Yule mama akamwambia, sio yeye anayetoa zile hotuba, ni mimi. Mimi nikitaka mtamchukia msikitini Ijumaa inayokuja. Wakasema hapana, ni yeye, sio wewe. Akawaambia subirini. Ijumaa ikafika saa 5, shekhe ameshachukua kanzu yake, keshaangusha kitambaa chake, anataka kwenda msikitini akatoe hotuba ya Ijumaa. Mama akamvuta kanzu akamwambia, nipe taraka yangu kabla hujenda msikitini, toa taraka yangu kwanza, nipe taraka yangu ndio uende msikitini. Shehe akajitetea akasema, ukitoka msikitini ukigusa mlango na talaka yangu. Shehe kufika msikitini, la mbele kaliweka nyuma, la nyuma kaliweka mbele. Alivyotoka mama akawafuata wale watu, mmemsikia shehe leo? Sema, shehe leo sijui kavurugwa kitu gani? Akawaambia ndio mimi yule, nikitaka atoe hotuba vizuri atatoa, nikitaka haribu ataharibu. Kijuju huyu amemleta shemeji hapa, tumuombe sana shemeji amtengeneze Kijuju katika mazingira ya utulivu ili aweze kutekeleza majukumu yake sawa sawa. Akimvuruga Kijuju atakuja kuvuruga kwa wananchi ambao anatakiwa akawahudumie. CCM oye! Kijuju oye! Shemeji oye! Baada ya kusema hayo, nimkaribishe QS Omar Juma Kipanga, mbunge wa jimbo la Mafia.
Na naibu waziri Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia aje kuzungumza na wapiga kura wake. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mumemuona Kijuju? Mumemuona Kijuju? Katika mambo ambayo anakuja kuyasimamia makubwa, hayuko tayari kuona watu wa Kilindoni wananyanyaswa na mtu yoyote kwa jambo lolote. Hayuko tayari kuona watu wa Kilindoni wanakosa haki ambazo kimsingi wanastahili kuzipata. Amekuja kuhakikisha watu wa Kilindoni hawatonyanyaswa, hawatopuuzwa, hawatokandamizwa, hawatobaguliwa kwa jambo lolote la kisiasa ama kijamii, sambamba na masuala ya kiuchumi. Kijuju amekuja kusimama mbele yenu kuwaongoza wananchi wa Mafia ili kwa pamoja mpate maendeleo endelevu chini ya uongozi wake kwa kipindi cha miaka 5. Ndugu yangu Kijuju, ongea na wapiga kura wako.
Kigamboni safi, Kilindoni safi. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri umeongea yote, wananchi hawa wameelewa. Mimi niliosimama hapa naitwa Selemani Kasim Kijuju. Kwa jina la kwenda kupiga kura linaanza Kijuju Selemani Kasim. Kwa hiyo nimesimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuniamini kuwa mgombea wa tiketi hii ya CCM nafasi ya udiwani. Kwa heshima hii walionipa chama changu, nawashukuru sana kwa leo hii kuwa mbele yenu na unyenyekevu wangu huu mkubwa kuwaomba kura zenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mgeni, si kwa maana ya ugeni wa uongozi. Nilitamani sana leo na mimi nihesabu miradi niliweza kuisimamia, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, umeitaja miradi hii iliyofanywa na wenzangu na mimi nimepokea kijiti hiki, lakini kwa miradi ambayo iliyotekelezwa katika kata yetu hii ya Kilindoni, mimi na wenzangu tutahakikisha tunakwenda kuisimamia vizuri ili wananchi wapate huduma stahiki. Lakini pia kuna miradi ambayo inatarajiwa kutekelezwa. Mimi naamini Mheshimiwa Mwenyekiti, kutekeleza ilani hii, naomba muniamini, inakwenda kutekelezwa na kuisimamia kikamilifu. Lakini la mwisho, kwa sababu yashaongelewa na muda unakwenda na Mheshimiwa mbunge anataka kuja kuongea, nasema nitaona aibu kubwa katika kata yangu ya Kilindoni mwananchi anakuja kulalamika kwa viongozi wanaotoka nje ya kata yetu, kwa maana wilaya, mkoa au taifa, kwamba yale mambo ambayo ananyoshea kidole kwa ajili ya kero, kwa kweli nitaona aibu kubwa, kwa sababu kero ambayo atakayoisema huenda ikawa inatekelezeka kwenye kijiji, kwenye kitongoji, kwenye kata. Lakini kutokana na mwananchi hatuwezi kumhudumia vizuri kuanzia kwenye kitongoji, kwenye kijiji, kwenye kata. Lazima atakapokuja mgeni kuongea, mtu atanyosha kidole. Hilo mimi nitaona aibu pamoja na viongozi wangu wote wa kata, kijiji mpaka kitongoji, kwamba hatuwezi kuyasimamia hayo. Mimi ninahakikisha kero yoyote ambayo itasimamiwa kwenye kitongoji, kijiji, kata, naamini nitaisimamia kadiri ya uwezo wangu wote wa uongozi. Mimi si mgeni wa uongozi ndugu zangu, nishaongoza kijiji hiki cha Kilindoni, na nipende tu kusema huyu mwenyekiti wa vijana mkoa aliosimama hapa yuko wapi? Sawa, shaondoka.
Kashatoka. Mwenyekiti aliyosimama huyu ni alikuwa chipkizi ambaye mimi kipindi hiko ni mwenyekiti wa umoja wa vijana. Wageni wote wanaokuja wa kimkoa, kitaifa, ndio aliokuwa yeye anawavesha skafu. Kwa hiyo ni matunda najivunia sasa hivi yeye ni mwenyekiti wa umoja wa vijana mkoa, lakini ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa. Pia matunda yangu mengine najivunia Isa Suleiman Kombo, sasa hivi ni meneja wa kampeni, yeye ni katibu mwenezi wa CCM wa wilaya. Kwa hiyo nafasi ambayo mimi nimezishika, nimezalisha matunda mengi yapo. Na kwa kuwa mimi nishakuwa mwenyekiti wa kijiji hiki cha Kilindoni, naamini changamoto nyingi za kijiji cha Kilindoni na Dongo mimi nitazisimamia kadiri ya uwezo wangu wote. Kubwa nawaomba kwa heshima na taadhima, siku ya tarehe 29 naomba mwende mkatuchague kuanzia diwani, mbunge na rais. Waheshimiwa wananchi wa kata yetu hii ya Kilindoni, heshima ambayo tulioipata Mafia, miradi iliyosomwa hapa ambayo iliyotekelezwa kwa imani ambayo aliyoionyesha Mama Samia kwa Mafia, lakini kubwa zaidi ambayo kama alivyosema mwenyekiti wa vijana mkoa, hatujawahi kupata toka imeanza dunia kupata mbunge kuwa naibu waziri katika wilaya yetu ya Mafia. Kwa hiyo tunapolala, tunapoamka, tunaomba tusisukume gari kwa nyuma, tunataka tusukume gari kwa mbele. Ndugu zangu, nyuma tushatoka sasa, tunakwenda mbele. Tulale tuamke, tuhakikishe kwamba mbunge wetu anachaguliwa kwa kura nyingi na Mama Samia anachaguliwa kwa kura nyingi, ili Mwenyezi Mungu amjalie atakapokuwa ameapishwa kuwa mbunge apate tena nafasi kuliko hii ya unaibu waziri. Naomba sana waheshimiwa wananchi, tukilala tukiamka tuombe dua hilo, lakini tusije tukasikiliza maneno ya wapinzani ambayo hayana msingi, hayana tija. Leo utachagua mbunge ambaye hana hata rais mgombea. Nenda kwenye karatasi yao, hakuna hata rais ambaye anagombea. Leo utachagua diwani katika kata yetu, hata kiongozi wa juu hana. Sijui hiyo ilani ataitekeleza vipi. Mimi nawaomba jamani, ndugu zetu wa Kilindoni, wilaya yetu ya Mafia, tuhakikishe kwamba haya yote yaliyofanyika basi tumuheshimu na kumheshimisha Mama Samia Suluhu Hassan, kumheshimisha mbunge wetu wa jimbo la Mafia. Na mimi naomba sana kura zenu, ili na mimi nikiwa diwani basi nitajivunia kuwa na mbunge waziri katika wilaya yetu ya Mafia, kwa sababu nitakuwa natanua na uhakika Mheshimiwa mbunge, utakapokuwa huko nje ya wilaya hii, basi ujue umemwacha mtu ambaye ana uwezo wa kusimamia masuala yote katika wilaya yetu ya Mafia. Mwisho, si kwa umuhimu,